Nikajua hii ni Mungu anazungumza. Wakaanza kuingia, kila anayeingia namuuliza, kila anayeingia namuuliza. Alikuja baba mmoja, ni dokta, kapaki gari la mamilioni kule, alafu kaja na bahasha nzito, anakuja pale na anaingia ofisini kwa mbwembwe nyingi. Oh Bishop, Bwana asifiwe sana. Alafu ile bahasha akaitupia pale kwenye meza yangu. Tei. Bwana asifiwe sana. Imejaa manoti. Ile anakaa, nikamuuliza, mahusiano yako na Mungu yakoje? Akastuka. Alipostuka ndani nikasikia kama hasira. Nikamuuliza kwa ukali, mahusiano yako na Mungu yakoje? Akaniambia, kwani kuna shida gani Bishop? Si nimekuja uniombee tu. Nikamwambia hapana, Mungu anakuuliza mahusiano yako na Mungu yakoje? Yakoje? Ili swali Mungu anakuuliza jioni ya leo. Una dini nzuri sawa, mahusiano yako na Mungu yakoje? Yakoje mahusiano yako na Mungu? Kwa nini unamdanganya Mungu wewe? Hali yako unaijua, wewe ni kahaba, unajua wewe ni mlevi na wala mbinguni huingii. Kwa nini unawadanganya viongozi wa dini? Mungu hadanganyiki, yeye ni mtakatifu, anataka watu wasafi, na ile mbingu hautaipenya. Mbingu ni ya watakatifu. Naweza nikasimama hapa nikaanza kusema nikaonekana niko safi, lakini yuko achunguzaye, yuko achunguzaye, anaona mpaka ndani, anaona ukoje.